Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi bimashiatillah. Allah wafanyie sahali mashekhe. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salam zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwashukuru mashehe kutokana na namna ambavyo walivyojitolea kuja kutudarasisha hapa Australia na kuelimisha umma. Kwa hiyo hapa tupo uwanja wa ndege na wao tayari wanajiandaa kwa ajili ya kuelekea wapi? Ya kurejea mahala walipotoka. Sheikh Abdul Hamid anarejea Belgium, alafu pale ndo atachukua ndege ya kwenda moja kwa moja kwao Sweden, na Sheikh Salum pia pale Belgium ndio destination yao, naye atapanda ndege moja kwa moja ya kwenda Ireland. Kwa hiyo kwa shekhe, kutokana na shughuli ambazo ulizokuwa nazo hapa Australia pamoja na Sheikh Ibrahim na mzee wetu Salum ambaye tayari ameshakuwa kule kwenye international asubiria kuondoka, una yepi ya kuambia ndugu zetu Waislamu hapa Australia katika kuwaaga na wale ndugu zetu Waislamu ambao wapo huko kwenu Uruba au Europe? Kwako Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunasema tunashukuru sana Waislamu wote wa Australia kwa mapokezi mazuri na kwa kuweza kutupa muda wote kutusikia.
Sallallahu
Tunasema tu watumike na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zawadi nzuri ni watu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kufuata mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
jalla jalla. Mama njoo.
Na pia tunashukuru sana kwa kila hali tuliojitahidi na wenyewe pia kusikia kwa yale madogo tuliwafikishia.
Ngoja na mimi shika sasa, nakaa katikati.
Ni hayo machache tu, tunashukuru kwa yote ambayo tuliwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unatuona vizuri?
Na mimi mwenyewe binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu tukisema Allah awahifadhi na awalipe mengi zaidi, na kuambia Waislamu wote wajiburudishe katika mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jala.
Zawadi nzuri katika dunia hii na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwako Sheikh, kuna yepi ya kuambia ndugu zetu hapa Australia katika kuaga na ndugu zetu huko Urupa au huko Europe, kutokana na ziara yako ya hapa Australia ambayo kwamba ulikamilisha wiki ijayo na leo tarehe 15 kwenye kurejea ulipotoka, una yepi ya kuambia?
Kwa kweli tuna la ziada. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hatuna la ziada, lakini ni furaha iliyokuwa ya hali ya juu, furaha iliyokuwa ya hali ya juu kwa sisi kuja mara tena na kurudi kwetu mara tena, lakini pia ni machozi na huzuni kuwaacha watu wa Australia ambao tumezoeana kwa muda mchache, na tumeona kuwa huku kheri nyingi, tumeona kuwa huku kuna kheri, hali tunatamani baki, lakini lazima turudi kwenye vijiji vyetu. Mtaka kwao mtumwa na mchezea kwao mtunzwa.
Naam, na saa ya mwisho kwa ndugu zetu ambao wamebaki hapa Australia, kutokana na namna ambavyo ziara yako ilivyoanza mwanzo mwisho, na saa ya mwisho ya kuaga hapa uwanja wa ndege airport ya Brisbane katika kuelekea huko Brussels ambapo utachukua usafiri wa kwenda moja kwa moja Sweden, na Sheikh Ibrahim atachukua usafiri wa kwenda moja kwa moja Poland, Ireland hapo.
Kwa kweli kushikamana kwenu watu wa Australia ndio maendeleo yenu, na hii neema ambayo mmeipata kuanzisha mashehe, mashaallah, mkiendelea mnashikana na mkaendelea kuwa kitu kimoja, kheri zitakuja nyingi na nyingi, na mashehe watakuja kwa wingi na mara nyingi, na kijiji chenu kizuri tumekipenda kwa kweli, wallahi tumekipenda, ni kijiji kizuri kabisa, neema kijiji chenu kiko hali
Ya hewa nzuri, mashaallah, hali ya maisha mazuri kabisa. Ni nyinyi kutumia hii fursa na hii neema kwa sababu ya kupata akhira. Qala Allah, thumma latusaluna yawmaidhin ani naim, mtaulizwa na neema mlizopewa.
Kama hakuna toka yoyote.
Naam, jazakumullahu khaira. Kwa kweli na sisi tunawashukuru kutokana na ujio wenu Sheikh Abdulhamid Yusuf na Sheikh Ibrahim na Sheikh Salum ambaye tayari yuko uwanja ule wa kimataifa, na sisi hapa tumeshika kwenye geti la kuingilia ndani ya ndege. Dakika 5 tu Sheikh Abdul Hamid pamoja na Sheikh Ibrahim watakuwa wameingia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nasaha zenu, vile vile tunashukuru sana kwa ujio wenu. Allah akuhifadhini na kukujieni wepesi katika safari yenu. Inshallah tunataraji tena wakati ujao tutakuwa pamoja nasi inshallah.
Muhammad, acha hiyo mambo.
Ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.